Jina langu mimi naitwa Hezron Mwasimba, wakili wa serikali mwandamizi. Shauri hili ni shauri namba 56 ya mwaka 2015, ni shauri la mauaji. Mauaji haya yalitokea tarehe 14 mwezi wa 11 mwaka 2015 katika eneo la Katoro wakati wa harakati za uchaguzi mdogo wa kata ya Mdete. Aliyeuawa ni Alphonce Mawazo ambaye alikuwa ni mwenyekiti wa Chadema kipindi hicho, mwenyekiti wa mkoa. Kwa upande wa jamhuri uliweza kuwafungulia mashtaka washtakiwa kadhaa, lakini miongoni mwao ni mshtakiwa Alfani Apolinari, Epafula, Hashim pamoja na Kululinda. Hao ndio kesi imeendelea na leo hii tumefika hatima kwamba hao washtakiwa upande wa jamhuri tumeweza kuleta mashahidi 13. Katika mashahidi ya 13 hao mashahidi namba 4 na namba 9 ushahidi wao ulikuwa ni wa kuona. Kwa hiyo imethibitika kwamba washtakiwa wote wanne ambao walisimama mbele ya mahakama wana hatia na wametiwa hatiani na wamehukumiwa kwa mujibu wa sheria kunyongwa hadi kufa. Upande wa jamhuri tumepokea kama matokeo kwa maana kwamba mahakama imetenda haki kwa mujibu wa sheria. Kwa mengine hayo tunaachia nafasi zingine kama mtakata rufaa ambayo ni haki yao ya msingi, lakini sisi upande wa jamhuri waendesha mashtaka tumechukua positive na tumechukua kama chanya.
Deogratias Shinyanga ni katibu wa Chadema mkoa wa Geita. Kama chama tumeshukuru sana mahakama na tumefurahi kwamba imetenda haki juu ya kifo cha mwenzetu Alphonce Mawazo. Mahakama imetenda haki kwa mtu ambaye alinyang'anywa uhai wake kwa sababu ya fujo zilizotokana na uchaguzi. Sisi kama chama tumeshukuru sana mahakama imetendea haki, lakini pia hukumu hii tunaomba iwe fundisho kwa watu ambao wanaifanya siasa kuwa eneo la kuhatarisha usalama wa watu wengine.
Kwa majina naitwa Rasta Ikolongo Emmanuel Yoto. Kwa sababu kesi hii ilikuwa na sura ya kisiasa, lakini pamoja na sura ya kisiasa pia tuko tunazungumzia swala hili kama unavyofahamu kwamba shauri hili limekuwa la muda mrefu sasa, lakini pia inajaribu kuangalia kwamba tunaelekea wapi kwenye masuala yetu ya kisiasa kwa ujumla wake. Hukumu hii kifupi inaweza ikawa ni dira nzuri kuonyesha kwamba kumbe tuna uwezo wa kunyukana kwa hoja tu, tusije tukanyukana kwa mazingira yale ya kugusa miili yetu na kugusa afya zetu, lakini pia tujue kwamba pia kuna kesho. Lakini pia tunasema kwamba hivi pamoja na shughuli zote ni kwamba haki imetendeka, na kama imetendeka basi ionekane pia imetendeka kama jinsi inavyoonekana. Kwa sura moja au mbili, kiukweli inatia faraja na itatia matumaini ya kwamba demokrasia sasa Tanzania sio fujo, sio vita. Demokrasia ni mfumo tu wa kutengeneza mazingira ya kubadilisha uongozi na kuweza kupata viongozi ambao wanastahili kwa mfumo wa kupigiwa kura.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.